Tatizo ni kocha kweli. Automatically kocha. Kocha hamna. Yaani yule kocha Dodoma Jiji. Dodoma Jiji hiyo nani? Wachezaji.
Shida ni wachezaji, shida sio kocha. Wachezaji wenyewe hawajitumi. Sawa, hawajitumi wachezaji. Kocha kosa lake nini? Kocha amefanya nini?
Kosa la kocha liko wapi?
Cha kwanza sikia kwambie, cha kwanza kocha nani, kosa kocha. Umeona? Kwanza nilipokuja kumuona kocha nani? Kocha nani Dube hata on target moja hana. Haja hata kumtoa Pacome. Ngoja ukitaka kujua sasa kocha ana matatizo. Watu wamegoma usimtoe Pacome, kamrudisha. Sasa wewe si kocha. Wewe si kocha unamuona Pacome ana matatizo, basi ungemtoa moja kwa moja. Ina maana paka unamwacha nani, unawafuata washabiki, ina maana wewe hujiamini. Pale penyewe nikaja kuona kocha kweli ana matatizo. Umeona? Kocha ana matatizo. Umeona? Timu mwanzo kama wachezaji wenyewe kwa na flow. Kama wachezaji wenyewe kwa na flow. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa final third pale. Umeona mchezaji wa kumaliza. Umeona? Umeona timu hiyo ndio kwamba final third wachezaji hawa msimu uliopita wachezaji asilimia kubwa ndio hawa kibabage ndio finali. Umeona? Umeelewa?
Kosa la pili la kocha. Kosa la kocha. Nimesema kosa la kwanza.
Yaani automatically kocha kila yani hamna hatari tu nani. Umeona?
Kuna nafasi ambazo Yanga walitengeneza pengine zinahusiana na kocha katika hilo ambalo unalizungumza.
Nafasi waliotengeneza walizikosa. Walizikosa, si ndio?
Hapo kocha anaingiaje? Utuelezee kiujumla, kocha anaingiaje?
Kocha pale alikuwa ufanye unapofanya sabu, yani kocha tatizo lake liko kwenye sabu. Umeelewa? Tatizo liko kwenye sabu. Mimi nakupangia tu. Kibabage anacheza ujinga. Sikia nakwambia. Nakwambia hivi, umeona Dube? Dube, umeona Dube? Hakutakiwa kumaliza dakika 90. Nafasi ya Dube atakuwa akaingie nani?
Hakukuwa na mshambuliaji.
Sasa Dube dei ndo haja perform. Haja perform. Umeona? Haja perform na Musonda pale. Muingize Musonda. Unamtoa Max. Bwana, unamtoa Max, unamtoa Duke.
Turudi kwa wanaosema tatizo ni wachezaji. Wachezaji wanazingua wapi?
Wachezaji msimu uliopita walikuwa robo finali
Azizi mnamjua nyinyi Azizi yupi?
Mwaka jana na mwaka huu tofauti sana.
Ah, wewe unaona fresh.
Aziki kila ikiwepo nini faulu tuhesabu goli mwaka jana. Lakini sasa hivi cheki tukiwa hata wanacheza wenyewe. Mtu mnamlaumu kocha, kocha anakosa wachezaji wenyewe.
Basi akafungua mabegi hapa achelewi.
Na kingine hata majeruhi mengi sana. Unapolaumu kusema sijui Dube naye kazidiwa pengine.
Ah, mimi nakaa hii zipu yangu mimi ipo mgongoni.
Huwezi kumtoa Dube ukamaliza naye striker huna.
Nilisema mjinga afungua zipu hivi.
Aucho katikati pale huna.
Napiga mtu ngumi hapa mpaka naua.
Wachezaji wenu kama walitamani mechi wakasema wanataka kuwafunga Al Hilal 5, lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Hiyo inawezekana, ongea matokeo matatu. Hiyo inawezekana. Huwezi kwenda kwenye video ukasema mimi naenda kupigwa. Lazima useme nifanye naenda kupiga mtu.
Si kauli ya kujiamini kwamba anapata ushindi.
Lazima ujiamini. Wewe huwezi kwenda sehemu hapo hujiamini. Utaendaje? Sisi tukubali matokeo, tumefungwa, tujipange na mechi inayokuja. Ila useme
Msimu uliopita mlifika katika hatua ya robo finali mkacheza dhidi ya Mamelodi.
hii ni kwanza leo tunaanza cha kwanza leo.
Ndio mmepoteza
Bado mechi ngapi? Tatu.
mkiwa na kocha mpya.
Sawa.
Mnahisi mnakwenda kufika katika hatua ya robo finali?
Hata msimu uliopita tuliweza kufungwa. Tukaenda ugenini tukampiga mtu. Akaja Mazembe tukampiga hapa tukampiga kwao. Tayari kesho tukapoteza kutosha. Mechi ya kwanza tumepoteza kwa Mwarabu Belouizdad.
Leo mmecheza nyumbani, tofauti ya mchezo wa mwaka jana na mwaka leo. Leo mmecheza nyumbani Benjamin Mkapa.
Sawa, tumecheza nyumbani.
Kesho mtani wenu anacheza. Hamuoni hii ni sifa mbaya kwa upande wenu?
Hata yeye anaweza akafungwa akashinda, sawa.
Mechi akiwa nyumbani leo dhidi ya Al Ahly, unazungumzaje mechi kwa jumla?
Al Hilal. Soma tumefungwa nyumbani, tulijipanga mechi ijayo. Ndio mpira ulivyo siku zote. Sio kila siku tunashinda, lakini mimi maumivu yangu au sio bana. Gamondi yuko bado wakuendelea kusikilizia. Sijaona makosa yake. Na kocha mpya mimi alizika naye.
Saidi Ramadhani hatoshi.
Na Gamondi makosa yake madogo sana kwa tufaa. Kwa mechi hizi hapa kama kweli kocha mzuri, wewe siku 6 siku 7 afya yangu na huyo kocha mpya. Hata kama kweli kocha mzuri lakini inakuwa ngumu. Lakini sio mbaya mechi ijayo naipanga sababu hii ni makundi fresh, hii sio knockout. Hii makundi najipanga tutoboa.
Miongoni mwa mambo ambayo mlikuwa mnapigia kelele sana ni kuhusiana na kumtoa Max pia Nzengeli pamoja na Pacome. Unazungumzaje swala hili kwa kocha?
Ile sababu pale mimi kwa mimi na mtazamo wangu mimi. Haba mfupi tuseme. Ile sababu kwa anatoka Aziz, anatoka na Dube mara kwa mara anaanza kufanya Dube pale mbele, unang'oa, wanaingia watu wawili mambo yanaendelea kufuata. Lakini shangaza sababu iliyofanyika Dube sio kumaliza mechi 90 mechi hapa. Dakika 90 kwa time nusu. Tunamaliza. Lakini yani noma, yote kwa yote mmeshafungwa, najipanga mechi ijayo.
Sio mwisho. Bado mechi ya ligi ya tano tulichinga inshallah. Tutoboa.
Ilikuwa ni mechi ya Dube Day. Dube amewapa kile ambacho mlikuwa mnakihitaji.
Hamna tu pale taji, lakini katika mpira tunataka mara kibao. Kwa hiyo ni kawaida mwanangu.
Nini hakitoshi kwa Yanga kwa sasa mpaka mnapoteza mchezo wa tatu mfululizo?
Vyote vinatosha mwanangu, lakini mpira miguu sababu mwanangu 11 11 wote wanaume au bwana. Kwa hiyo tunafungwa, tunajipanga na game ijayo inshallah.
Matumaini yenu mnaona mnatoboa robo finali?
Tunatoboa inshallah, tutatoboa inshallah. Tunajirekebisha, mimi najirekebisha, tutatoboa inshallah.
Au sio?
Shukrani jamani, shukrani.